Mimi naitwa Sijaona Hezron. Hili tukio mimi ni watoto walikuwa wanacheza hapo nje, mimi nilikuwa humu ndani, nikatoka kazini, nikaingia humu ndani, nikaona watoto wanakuja wa kuniita.
Okay.
Baada ya kuniita wakasema mtoto wako amebakwa. Hapo nikatoka nje kukimbia, nakuta yule mtu amemkamata, wanampiga. Wenyewe wanasema wanataka kumuua. Nikasema sasa hapa wakimuua serikali haitanigeuka. Ngoja nimkamate, nikamkamata mimi mkono, nikawa nampeleka kwenye sheria. Yeye kule kituoni alisema na miaka 35. Mtoto wangu ana miaka 9.
Unaweza ukatuambia kwa ufupi tu, labda wewe ni baba wa watoto wangapi na mama yuko wapi katika familia hii?
Mama yao yupo kwao. Watoto nayekaa naye hapa wapo watatu. Kule kwao ana mtoto mmoja.
Watoto hao watatu wana umri gani?
Mmoja ana wa kwanza ana miaka 12, wa pili 9, wa tatu miaka 3, huyu mwingine ana 2.
Okay, kwa hiyo ambao unakaa nao hapa ni huyu wa miaka 3, miaka 9 na miaka 12. Ilikuwaje mpaka mama akaondoka, umebaki peke yako sasa ndio baba ambaye unategemewa katika familia hii?
Unajua mazingira yanakuwa mengi. Mimi sikuwepo, nilikuwa kazini huko. Wamenipigia simu kwamba mama huyu ameacha watoto, ameondoka. Inabidi niondoke kazini, mimi nilikuwa nafanya kazi Chunya, nije hapa niendelee kulea watoto. Ninapoondoka sikuwepo.
Mtoto labda mmempeleka hospitali au mmechukua hatua gani kwa upande wa mtoto sasa ambaye alifanyia tukio hilo?
Mtoto tumempeleka hospitalini na jana tulimpeleka na ameendelea na matibabu.
Na hali yake kwa sasa hivi anaendeleaje?
Hali yake naiona ni nzuri na daktari aliona hali yake inaenda vizuri. Ndio akasema dawa zikiisha tuende tena. Nataka serikali ituonyeshe kazi yake kwa watu kama hawa. Imkamate, aonyeshe kazi anayoifanya hiyo anapeleka wapi. Huyo mtu anayewatuma ndio ahusike na adhabu ya serikali.
Naitwa Evodia H Mwamengo. Taarifa nilikuja kuitwa na watoto kibandani kwako kwamba mtoto wako anabakwa. Nikauliza wapi, akasema twende tukakuonyeshe. Kufika sehemu ya eneo ya tukio, nikakuta watu wamekusanyika na pia mtoto amenishikia, nikasema asanteni kwa kuniokolea mtoto. Akasema tulijua ni wako, nikasema hapana, ni mtoto wa jirani. Nikakuta mtuhumiwa wanamwadhibu pale, wanampasua maeneo yao kichwani. Wakasema tumwachie, nikamwambia mtamwachiaje mtuhumiwa? Takiwa tumpeleke sehemu husika. Ndio pale tukaanza kumwadhibu mara ya pili. Baada ya muda kidogo kama dakika 5 hivi baba yake akawa anafika. Tukawa tunaondoka kumpeleka sehemu ya tukio au kituoni. Ni mazingira ambayo kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya chocho, sio barabarani.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Saa 6 kasoro dakika 18 mchana. Hatukumtambua, ni sura ngeni. Tulicheki ndani ya begi, tulikuta nguo za ulinzi na kitambulisho na sabuni na mafuta na wembe. Kuhakikisha tulivyoenda kituo cha polisi tukuta tukio limefanyika. Nimeenda hospitalini kuchunguza, maanake mimi ndio nilikuwa natembea sehemu zote kutoka hospitalini. Tukio lilifanyika.
Kwa majina naitwa Mary Michael Komba, ndo ni mwenyekiti wa mtaa wa Sinde B kata ya Manga. Ilikuwa juzi siku ya Jumamosi, nilikuwa kwenye kikao ofisi za kata kama ilivyo ada, kwa sababu kata yetu tuna utaratibu kila Jumamosi watu tunakuwa na vikao kwa ajili ya kujadili mustakabali mzima wa maendeleo ya kata yetu. Nikawa nimepigiwa simu na huyu binti Evodia, lakini sikuirespond ile nani simu kwa sababu nilikuwa bado niko kwenye kuchangia mada. Lakini baadaye baada ya kujibu naambiwa kwamba kuna mtoto mtaani kwako amebakwa. Huo ilikuwa majira kama saa 9 hivi ndio napata hizo taarifa. Ile nakuja nikawa nimetoka nakimbia nafika hapa naambiwa wako hospitali. Kwenda hospitali nakuta ndio wako kwenye hatua za mwisho za matibabu. Basi tukatoka nikaenda polisi, kweli nikajiridhisha mtuhumiwa yuko ndani.
Na labda ulipopata taarifa za Kubakwa kwa mtoto huyu.
Ndio.
Wewe hatua gani hasa uliweza kuchukua za makusudi kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto huyu na familia hiyo?
Kiukubwa kweli nilienda kukazia tu kwamba niliwasiliana na watu wa polisi na nilikwenda mpaka polisi kwamba niombe tu kwamba huyo mtu asitoke, dhamana isitishwe kwanza. Sababu nadhani hivi vitu sasa hivi naona ni kama kuna mtandao hivi. La kwanza tulifanikiwa kumnusuru mtoto na mtuhumiwa alitoroka kama miezi miwili imepita. Hili ni la pili ambalo ndio limefanyika kabisa, lakini mimi sikuwepo. Ningependa kuiasa jamii kwamba ulinzi wa mtoto unaanza na mzazi mwenyewe, alafu jamii inafuata baadaye, kwa sababu sasa hivi hali imekuwa ni mbaya mno na hatujui, kwa sababu hata mwenyewe bado inaniumiza, sipati hata usingizi, inaninyima usingizi hii hali. Sipendi kwa sababu watoto ni wadogo mno. Haya mambo bado hawajafikia ile level ya kuanza kuyafanya haya mambo. Lakini mtoto mdogo anaingiliwa na lijitu la miaka 35. Kwa kweli inaumiza na inasikitisha sana. Lakini nirudie tena na nisisitize, ulinzi wa mtoto unaanza na familia. Ndio hali ni mbaya ya kiuchumi, wazazi wako busy na kutafuta shilingi, lakini pia wakumbuke pia nyumbani wameacha watoto. Watengeneze tu utaratibu ni jinsi gani watoto watakuwa wanalindwa.